Tutajifunza au nitaongelea sababu au chanzo cha wanawake walio wengi sana kutoka na harufu mbaya ukeni au sehemu zao za siri pamoja na uchafu wa kila aina ya rangi tofauti tofauti. Ndugu mtazamaji, watu wengi sana, si kwa wanaume bali hata wanawake wenyewe, huzani kutokwa na uchafu au harufu mbaya ukeni au sehemu zao za siri chanzo chake ni uchafu au kutokuwa msafi wa maeneo yako ya sehemu za siri. Jibu ni hapana kabisa. Kuna vitu vingi sana vya tofauti tofauti. Leo nitakujuza mtazamaji wangu wa Bantu TV unayenifuatilia kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Bantu TV ndani ya kipindi cha afya yako. Nitapenda kukujuza sababu au chanzo tofauti kabisa na unavyofikiria wewe binafsi au unavyojua wewe binafsi kwamba kutoka na uchafu harufu mbaya kwa mwanamke basi sababu yake ni uchafu. Rahasha, hapana. Kuna sababu nyingi sana. Kwa leo nitakujuza sababu moja baada ya nyingine. Kaa na mimi. Harufu mbaya ukeni au sehemu za siri za mwanamke huumiza vichwa vya wanawake walio wengi sana na huwafanya hata waume zao au wapenzi wao kutoka nje ya ndoa au kuwa na wapenzi wengine endapo tu ataona au kuhisi harufu au uchafu kwa mke wake au mpenzi wake ukitoka au kuhisi harufu mbaya, basi mwanamume huyo, mpenzi huyo au mwanamke huyo humfanya atoke nje ya ndoa au kutafuta mpenzi mwingine akizani labda huenda tatizo liko tu kwa mpenzi wangu au mke wangu, labda ngoja nijaribu na sehemu nyingine niweze kuona, je, hii hali ipo hata kwa wengine au ni kwa mke wangu tu. Basi pia inaleta misunderstanding katika mahusiano. Kitaalamu, mwanamke kutokwa na majimaji ukeni au sehemu zake za siri yenye rangi nyeupe kawaida na si tatizo kama wengi wetu tunavyozani. Lakini endapo kama hayo majimaji yatakuwa katika hali ya muonekano wa mtindi yenye rangi nyeupe au kahawia, yanatoa harufu mbaya. Mfano harufu hizo ni kama shombo ya samaki au harufu nyingine tofauti tofauti ambayo si ya kawaida, basi pale ndo tunasema ndo tatizo. Ndugu mtazamaji, nafikiri umeweza kunielewa nini namaanisha kwamba mwanamke kutokwa na majimaji sehemu zake za siri huwa ni kitu cha kawaida kwa mwanamke yoyote yule, lakini tu hayo majimaji yanayotoka yako katika muonekano gani? Endapo tu yatakuwa katika muonekano wa tuseme kama maziwa ya mtindi meupe yenye harufu mbaya au rangi ya kahawia, basi moja kwa moja tunasema si ya kawaida bali ni tatizo. Ndugu mtazamaji, majimaji au utelezi unaotoka ukeni au sehemu za siri za mwanamke ni njia inayowezesha viungo vya uzazi vya mwanamke kujisafisha au kutoa uchafu wa seli zilizokufa na kutokana na mabaki ya damu ya hedhi nje ya mwili wake. Pia huvikinga viungo vyake vya uzazi dhidi ya maambukizi ya bakteria. Kwa hiyo ile process ya remove out zile dead cells ambazo zilikufa kutokana na period, basi ndio pale mwanamke anapopata ile hali ya kutokatoka na maji, lakini maji hayo hayana harufu wala hayana rangi wala sio kama mtindi. Pia hiyo process inafanya viungo vyake vya uzazi vinakuwa safe, vinakuwa salama dhidi ya maambukizi ya bakteria. Ndugu mtazamaji, lakini kwa kawaida huwa hayatoi harufu wala mwasho, lakini huwa na rangi nyeupe na isiyo nzito na huwa na asidi ya lactic. Kusema asidi ya lactic ni ile asidi ambayo huzuia bakteria kuzaliana. Kwa kawaida mwanamke hutoa takriban gramu 2 za seli zilizokufa kutoka kwenye via vyake vya uzazi, na hii pia hutegemea na mzunguko wa siku zake ukoje, na kuna wakati mwingine ute huwa mwepesi na unaovutika.
Hadi hapo nadhani utakuwa umenielewa vizuri kabisa. Tukiendelea kuangazia moja kwa moja visababishi au chanzo cha tatizo hili ni kitu gani, lakini binafsi nitazungumzia vitu sita. Kwanza na sababu ya kwanza inapelekea wanawake walio wengi kutoka na harufu mbaya au uchafu ukeni, tunasema bacteria vaginosis. Bacteria vaginosis hii ni aina fulani au kundi fulani la bakteria ambao huongezeka kwa kiasi kikubwa sana kwenye sehemu za siri za mwanamke na hufanya mfumo wa kawaida wa mwanamke wa kutokwa na majimaji kubadilika na kufanya iwe tatizo. Simenielewa? Hili tatizo huwapata sana kwa wanawake wenye wapenzi wengi au wanaofanya mapenzi kwa njia tofauti, mfano wa mapenzi kwa njia ya mdomo au kwenye hatari kubwa sana ya kupata baina ya bakteria, na kwa bahati mbaya zaidi chanzo chake bado hakijapatiwa ufumbuzi. Ndugu mtazamaji, kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kwanza ya kwa nini wanawake wale wengi wanatoka na harufu mbaya na uchafu ukeni, kwa sababu ya hawa bacteria vaginosis ambao wana mara nyingi wanapatikana kwa njia ya gono zembe. Kuwa na wapenzi zaidi ya mmoja kwenye hatari zaidi ya kupata bacteria vaginosis, lakini pia kufanya mapenzi tofauti na ilivyo kawaida, mfano mdomoni na sehemu zingine. Kwa hiyo uko kwenye riski kubwa zaidi ya kupata bacteria vaginosis na wanakuletea shida kama hii hapa. Sababu ya pili au chanzo cha pili cha kutoka na harufu mbaya ukeni au uchafu tunasema Trichomonas. Trichomonas au trichomoniasis. Hizi haya kutokana na aina ya protozoa wa seli moja. Aina ya protozoa seli moja tunasema trichomoniasis, mara nyingi huambukizwa kwa njia ya gono zembe. Protozoa hao huweza kukaa sehemu zenye unyevunyevu kwa muda wa takriban masaa 24 bila kufa. Hivyo kwa mtu ambaye ana share towels na mtu mwingine au unatumia towel afu unaanika ndani, it means that kama huyo mtu aliyetumia mara ya kwanza alikuwa na hili tatizo, alikuwa na protozoa trichomoniasis, akijifutia atakuwa ameacha kwenye hilo taulo. Kwa once wewe unapokuja kulitumia ile taulo ndani ya masaa 24, kwa sababu bado still bado atakuwa wako hai. Lakini pia kwa wale ambao wanakuta wanafua nguo zao za ndani halafu anaanika ndani, it means that wale wadudu wataweza kusurvive ndani ya huo muda wa masaa 24 bila kufa. Na ukianika nguo yako unafua usiku, unaanika asubuhi unavaa. Kwa hiyo ni rahisi sana kuambukiza au kupata ile tatizo la trichomoniasis na kupelekea wewe kuwa na hiyo kutoka hali ya uchafu uchafu pamoja na harufu mbaya. Yeast infection. Yeast infection hii kwa kawaida kwenye via vya siri vya mwanamke huwa na kiasi kidogo sana cha yeast ambayo tunasema Candida albicans. Kwenye uke huwa tunasema kuna maambukizi kulingana na kiasi cha yeast kilichoongezeka, kwa maana ya hali ya hewa ya ukeni tunasema change in the pH balance of the vagina. Maambukizi ya yeast husababishwa na tendo la ndoa na kuna mambo kadha wa kadha ambayo huchangia, mfano matumizi ya family planning, kwa sababu possibility kubwa sana ya kupata hormone changes ambazo zinaweza kupelekea pia ukawa na ongezeko kiasi fulani cha yeast cells sehemu zako za siri. Lakini pia kwa mtu ambaye ni mjamzito yalinampata sana, mtu ambaye yuko na msongo wa mawazo, mtu ambaye ana kisukari na matumizi ya baadhi ya antibiotics. Kwa kuna baadhi ya antibiotics pia zinaleta side effects kama hii hapa ya kuongezeka kwa yeast cells kwenye via vyako vya uzazi. Cervical cancer, kwa mtu unapokuwa na kansa ya uke kutakuwa na harufu mbaya ukeni hutokea. Kwa hiyo ni heri ukawa na yale mazoea ya kufanya check up mara kwa mara, kuangalia kizazi chako kama kiko sawa. Na kama kutakuwa na Kansa ya kizazi ni vizuri ukafanyia matibabu mapema, kwani inawezekana na hamna ambacho kinashindikana. Kwa ni vizuri dada zangu mnaonisikiliza hivi sasa au wanaume mnaonisikiliza hivi sasa, ni vizuri mkashauri wapenzi wenu, wawenza wenu, wake zenu wakawa na yale mazoea ya kufanya check up ya cancer of the cervix ili kuona kama hauna hilo tatizo, na kama utakuwa nalo basi ni vizuri ukafanya matibabu mapema kabisa ili kujiepusha na hili tatizo la kutoka na harufu pamoja na uchafu. Tano, tunasema STD au STI. Hii ni aina fulani ya magonjwa ya zinaa. Mfano mzuri ni kama kaswende, kisonono, gonolea ambao mara nyingi husababishwa kwa njia ya gono zembe, kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja au kufanya mapenzi tofauti na njia ya kawaida. Hii pia itakupelekea kutokwa na harufu mbaya sehemu zako za siri au kuwa na uchafu wa aina rangi tofauti tofauti. Tukiendelea na tukiangalia nafasi ya sita, sababu ya sita I mean. Sababu ya sita hii hapa sasa ndo tulio wengi sana tutaifahamu kwamba ndo sababu kuu ya wanawake kutoka na uchafu au harufu mbaya ukeni, ambayo tunasema ni poor hygiene, usafi. Ni tatizo kubwa kutokwa na uchafu, harufu mbaya ukeni. Ni mhusika kuwa mchafu, mtu unaoga mara moja kwa siku, nguo za ndani ni hiyo hiyo, kauka nikuvae, pengine hata haikauki vizuri, unaogea, unaifanya kama dodoki, ukishamaliza kujisugulia, baada ya kumaliza kuoga unaisuuza, unavaa kila siku hiyo hiyo, unakaa na pedi zaidi ya masaa 24. Ukienda kukojoa haunawi baada ya kukojoa na maji masafi, hivyo unategemea utakuwa salama kweli? Dada zangu, zingatieni usafi. Usizingatie tu usafi wa nje, kufanya makeup, uvae vizuri, upendeze, lakini unafeli kitu kidogo tu cha kufanyia usafi maeneo yako ya siri. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu ambao inapelekea wanawake walio wengi kutoka na harufu mbaya pamoja na uchafu sehemu zao za siri. Ndugu mtazamaji, nafikiri kufikia hadi hapo utakuwa umenielewa vizuri kabisa kwamba uchafu au majimaji yanayotoka sehemu za siri yakiwa na yako katika muonekano huu tunasema tatizo, au yakiwa katika muonekano huu si tatizo. Nafikiri hadi hapo utakuwa umenielewa vizuri sana. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapo, lakini siku inayofuata tutazungumzia dalili za tatizo hili na tutaweza kuchambua kila aina ya rangi ya uchafu utakaokuwa unatokwa. Tutachambua moja baada ya nyingine, rangi hii inamaanisha nini na tatizo lake ni nini na tunaitibu vipi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nikusihi tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kipindi tunapoweza kukuletea vitu vizuri kama hivi hapo, mtu wa kwanza kuvipata. Lakini pia usisahau kunifuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook unapatikana kama Bantu. Instagram utapatikana Bantu_TV, Facebook unapatikana Bantu Media. Vile vile unaweza kunipata kwa namba ya kawaida 0718 66 27 24 kwa mawasiliano ya kawaida, kwa ushauri, kwa chochote unakaribishwa sana.